Na tukigeukia masala ya elimu ni kwamba asilimia 83 ya wanafunzi waliofuzu kujiunga na elimu ya juu kwenye mtihani wa mwaka jana wa KCSE wamepata nafasi katika vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu. Waziri wa Elimu amesema wanafunzi 194,000 kati ya 244,000 waliopata fursa kuingia vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu wataanza masomo yao mwezi Septemba. Idadi kubwa ya wanafunzi hao wameonyesha hamu ya kusomea kozi za uuguzi, ualimu na kilimo.
The public universities are receiving approximately 90% of the students who have been placed. That is a total of 162,252. And about 17,873 are going to private universities. The students who actually scored C plus and above, we have 7,640 who elected to go to TVET institutions instead of universities. We have 6,750 who elected to join KMTC and other institutions like primary TTCs. There are people who chose, instead of going to university, they are going to these colleges. But that is